Tesetai familia cheterter komiten en kaimetabgen kosibgen ak nekibet tilyanutikwak en kasarta nekikibaorionchi ropta neo en emet. Komiten familia nebo Beatrice Akinyi nebo kenyisiek 34 nekibet ine en kasitab mut ak taman ak tom kosuldaen ine ak kitam kosuldaen ine mung'aret nenyin en taonit noton nebo Nairobi. Ole kakosom familia inoton ketoret ichek kenyor tupchenywan ak kong'eten ingosuldaen ichek chengset kotom kosich ine logoek alak tugul. En komosta age kotesetai familia age nebo Mike Otieno kosome toretet kosibgen ak nekibwotyin kole kiilis ine en oinetab Ngong.
Mahali penye walikuwa wamejikinga, mvua ilikuja mingi. Akaniambia, haki mtoto wetu, hii mahali penye imefika sioni na kufa. Hii maji inanipeleka. Kufika kitu saa 6 na madakika, simu yake ilienda off. Kwa hapo kwa hiyo masaa mpaka saa hii hatujaipata hiyo simu, inakuwa mteja.
Sijui venye nitafanya na watoto wa sister yangu. Nimetembea kila mahali. Serikali anaweza nisaidia hata kenye naweza fanya saa hii sijui. Nimetembea nikachoka, hata leo nilikuwa nataka kutoka niende tao, niende nijaribu penye hiyo nini ilitokelezea, hiyo mambo ilitokelezea, waende wanielezee tu vizuri. Nianzie tu hata na hapo. Juu nimetembea kila mahali, sijapata sister yangu.
Saa 8:30 mwenzake anaitwa Runi alikuja akanieleza, akapiga bisha mlango na nguvu, watoto wakastuka, akakuja kuniita, akaniambia Mike amebebwa. Nikamuuliza amebebwaje? Akaniambia amebebwa na maji.
Bado naomba Mungu. Najua Mike ako. Mali yako mimi sijui, lakini Mungu ndiye anajua. Chungu ya mama mwenye alizaa mtoto. Mimi nasikia uchungu ile mbaya. Kama sio Mungu, mimi pia nilienda na mtoto yangu.
Mike was like a Rastafarian. Na alikuwa ni kijana akona nguvu kwa mambo zake. So nikajua Mike hawezi kuwa ameenda mbali, labda ako karibu. Sasa nikatembea kuangalia, sikuona Mike.
Naweza omba msaada zaidi kutoka kwa national government, hata kama watatusaidia na daifa, juu hapa inasemekana iko shimo kubwa sana hapa. Kama wanaweza tusaidia, tuangalie tuone kama tunaweza pata mwili pia.